Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, leo tunapata mwendelezo wa masomo kupitia YouTube channel yetu hii ya Kapilima Production, lakini unaweza kwenda kusubscribe channel yetu nyingine ya Mbuiche Wagi ili kwenda kupata elimu zaidi juu ya tiba na mambo ya kiroho. Lakini nenda Facebook kanitafute kama Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbuiche Wagi dawa za asili. Instagram kanitafuta Kharidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88. Twitter kule Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri, tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Hii tunayoiona pichani ni karafuu maiti au kafur. Ina kazi nyingi na ina mambo mengi sana katika tiba. Leo nitawafundisheni yale ambayo yanapaswa kuyafundisha ili muweze kuyajua na muende kutumia ili iweze kuwasaidia. Kafur maiti kama inavyoitwa au kamfur, sisi tunaita karafuu maiti kwa sababu ya ubaridi wake. Dawa hii ina nguvu kubwa sana katika kuondoa mabaya. Wewe kama nyumba yako ina mikosi, ina mabaraa, ina magongano gongano na maugomvi, basi kila jioni choma karafuu maiti katika moto. Moto huo weka katika chombo chenye vile vibakuli vya aluminium au vya silver. Uwe unachoma, unaomba Mwenyezi Mungu kuondoa mabaraa katika mji wako. Lakini karafuu maiti ukaweka katika maji ya uvuguvugu ukaenda kuoga, pia inakimbiza mabaya, inakimbiza uchawi. Karafuu maiti ukaweka kwenye mafuta ukapakaa katika nywele zako, basi zinakuza nywele na kufanya nywele ziwe nzuri kabisa. Lakini karafuu maiti inatumika kwenye magonjwa ya ngozi, ukaweka kwenye mafuta ya nazi ukapakaa. Karafuu maiti, ukachukua karafuu maiti, rose water na baby Johnson ukachanganya pamoja, ukajipaka wale ambao wamejifungua wakawa na makonyazi tumboni au kwenye ngozi ya tumbo au maharama kwenye mapaja, basi mambo hayo yanakwenda kutoweka na ngozi yako inakuwa iko salama. Camphor maiti inatumika kuleta mvuto katika biashara, ukichoma au kupigia deki. Camphor maiti hii dawa ambayo inakufundisha hapa, pigia deki katika nyumba yako ili kuvuta bahati ya pesa na kuondoa energy mbaya na migongano. Chukua camphor maiti, chukua abdarasini na watu, changanya pamoja, choma na kupiga deki kwenye nyumba au kwenye biashara, basi utavutia mvuto wa wateja, utavutia mvuto wa nyumba yako na bahati. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard, niite Kapilima the Great, niite Mbuicha Wagi. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Ninaomba unitafute kwa namba 06 56 43 59 59, 0656 43 59 59. Hiyo utanipata imo na kawaida na WhatsApp pia. 0763 220 257, 0763 220 257. Hiyo utanipata WhatsApp na kawaida. Wale uliokopo nje ya nchi mtaanza na 255, ndio utaweka hizo namba kwa kuanza na 7 au 6 utanipata moja kwa moja. Karibu kwenye grupu letu uweze kujifunza tiba na mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, basi niwashukuru sana, lakini kama una changamoto yoyote inayohusiana na tiba, tutafute tuweze kukusaidia, tuweze kukupa ushauri kwa maradhi mbalimbali yanayokusibu katika mwili wako. Mungu atubariki, Mungu atupe nguvu, Mungu atukubalie.